Jambo la Haiti nafikiri tunatoa rambirambi kwa jamaa, ndugu na marafiki wa wale ambao wameweza kutuacha kama ni polisi wetu, kwa sababu ni ndugu zetu wameweza kujitolea ili kuweza kufanya kazi katika anga za kimataifa ama nchi zingine, na kuna mkataba ambao tuliweza kutia sahihi na Umoja wa Mataifa na pia nchi ya Haiti yenyewe. Kenya imejulikana sana kuweza kulinda amani katika nchi mbalimbali zikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumekuwa kule Rwanda, wakati mwingine tulikuwa kule Namibia, tumekuwa nchi nyingi sana, hata Somalia. Kwa hivyo tuna hulka njema ya kwamba sisi wenyewe tunajitolea kama nchi, hata kama hatuna rasilimali nyingi kama nchi zingine zote. Na ndio ndiposa Mheshimiwa Rais aliweza kusema kwamba Kenya itaweza kuongoza jopo la mataifa ama kikundi cha mataifa ili waweze kwenda kulinda usalama kule. Ni vizuri kusema kwamba katika operesheni yoyote kutakuwa na maafa, kutakuwa na maafa. Na sisi kama serikali tunapoangalia yale maafa ambayo yametendeka sio kama vile yalivyotarajiwa. Kwa hivyo tunadhibiti, sio polisi wetu wengi sana ambao wameaga, na wale ambao wameaga tena, kumradhi, tunasema kwamba pole, kwa sababu sio ati jambo ambalo linaweza kufurahia hata kidogo. Kwa hivyo tunadhibitisha, na wale ambao wameathiriwa, zile familia tunazishughulikia na wanahudumiwa ipasavyo, na watashughulikiwa ipasavyo na watagharimiwa ipasavyo, na hilo ni jambo ambalo tutakuwa tukielezea vile ambavyo tunavyosonga mbele. Nikuja katika swala la kule Bonde la Ufa upande wa kaskazini, ndiposa tulipomwona Mheshimiwa Murkomen ambaye ninashukuru tuliweza kufanya kazi naye katika bunge la Seneti, aliondokea kule jana, na tunataka kuwaomba viongozi wa kisiasa waweze kuungana na serikali ili kuweza kupata suluhu la kudumu. Jambo la muhimu ni kwamba tumeweza kuona kwamba mara nyingi wakati kumekuwa na vita vile ni kwa sababu hakujakuwa na maendeleo katika yale maeneo, lakini tutakwambia kwamba tangia jeshi letu liweze kuingia mle na pia askari wetu, tukajenga madarasa, tukajenga mashule, tukaweza kutengeneza mabwawa ya maji, tumeanza kuona upungufu mkubwa kwa hali ya juu ya vile ambavyo tunakosa usalama katika maeneo yale. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaenda kulishughulikia kwa sababu tunahakikisha kwamba hata kupitia ugatuzi wa Kenya wameweza kupata faida, Wakenya wameweza kupata amani, na ndiposa tuweze kuwa na uwekezaji wa hali ya juu.